Hivi unajua kuna tofauti baina ya lugha za kujenga na lugha za lawama? Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu Malezinamakuzi ya vijana na watoto. Lugha za kujenga ni yale maneno unayompa mtoto kwa lengo la kuboresha ile changamoto mlokuwa nayo, na lengo kuu hasa la lugha za kujenga ni kutafuta suluhisho. Hata unapokaa kumrekebisha mtoto wako, lugha unazungumza iwe ni lugha ya heshima. Kwa mfano, umefungua chumba cha mtoto wako, umekuta chumba kichafu, maguo kila pahali. Hapa tukitumia lugha ya kujenga, tutamwambia mtoto, ah, naona chumba chako kichafu, hebu chukua nguo chafu zitie katika sehemu ya nguo chafu, alafu pitisha fagio chumbani kwako. Basi mtoto kasikia umemwambia vipi? Umemwambia kwa heshima, umemwambia moja kwa moja tatizo nini na suluhisho lake unataka afanye nini. Na lugha la lawama kama lilivyo jina lake ni kutupa lawama, na mara nyingi mzazi au mlezi anapotumia lugha za lawama juu ya mtoto, lengo lake ni apate kumwadhibu au apate kumfanya mtoto ajione dhalili, apate kujisikia aibu, shame. Kumbebesha mtoto lawama haisaidii katika kutatua tatizo. Lugha za lawama zikoje? Angalia chumba kilivyokuwa kichafu, manguo yametupwa kila pahali, kitanda hakijatandikwa. Mtoto kajifunza nini? Suluhisho liko wapi? Unajua, tukiwafundisha watoto wetu toka wadogo kutumia lugha za kujenga badala ya kutumia lugha za lawama, hata wakikua katika maisha yao ya baadaye, maisha ya ndoa, kutapatikana amani. Sasa hivi ukizisikia kesi nyingi za ndoa ni kwamba kila mtu anatumia lugha za lawama, hakuna mtu anotumia lugha za kujenga. Wanawake wabaya, wanaume wabaya. Kwa hiyo ulezi tulee kwa lengo la kuwasaidia watoto wetu, sio sasa hivi tu, lakini kuwasaidia mpaka katika maisha yao ya baadaye. Tuwasaidie katika ndoa zao. Matatizo mingi yanayotokana na ndoa yanaanza huku kwenye malezi. Kwa hiyo hata lugha tunazotumia pia zinaathiri sana maisha ya watoto wetu kwa sasa na kwa baadaye. Kama umependa mada yangu hiyo, usisahau kushare na kusubscribe. Asalamu alaikum.